Elsewhere, Kenya Kwanza allied leaders are intensifying preparations ahead of the President William Ruto's highly anticipated visit to the Mount Kenya region next week. As part of their grassroots mobilization efforts, the leaders are rallying support for the tour and urging unity among the residents. Led by National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, the leaders have appealed to residents to shun divisive politics and instead support the government in its quest to improve their livelihoods. NTV's Margaret Kimathi has that story.
With just 2 days to go before the president's visit, pro-Ruto leaders continue to traverse the Mount Kenya region, rallying residents to turn out in large numbers to welcome him. On Friday, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah toured Meru and Murang'a counties, where he dismissed claims that the region was being marginalized. He urged residents to ignore propaganda and instead focus on the government's commitment to delivering on its promises.
Hapa katikati watu ambao wanatuletea siasa za uchochezi, tuwaambie watukomeshe siasa, tuzingatie yale mambo ya maendeleo ambayo tumewaahidi. Kweli si kweli? Na najua siasa itafika siku yake.
Ichung'wah revealed that the president will commission the Kenol wastewater treatment plant and 312 million shillings Maragua Bridge project. He further hit out at his critics who have been giving him and other leaders nicknames.
Unasikiaga wakiniita bibi ya Ruto? Sasa mkiniangalia nimevaa rinda kweli? Lakini nimewaambia hata mniite bibi ya Ruto na barabara ya Kaelo ipate lami, nitaitika hiyo bibi ya Ruto. Kweli si kweli? Si ni kweli? Wakiita Ruto Kasongo, abora itwe Kasongo na Kaelo na Mtwati, soko ijengwe, si ndio?
Ambia ule wa Munyoro, wewe usisumbue watu wa mlima nini? Mlima Kenya. Na tunataka watu wasafi. Kindiki aliingia, iko makosa kweli? Sisi pia tulikuwa Mau Mau.
Despite these efforts, former Deputy President Rigathi Gachagua has dismissed President Ruto's upcoming visit, calling it a mere political gimmick.
Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa.
Gachagua has asked the people of Mount Kenya region to ask for a hefty price for the tour of President Ruto, urging them to ensure that the mobilizers pay them handsomely to show up for the tour.
Na tumesema basi, kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000.
Saa hii tuondoe mdomo mingi kwa kazi, tufanyie wananchi kazi, si ndio? Sababu kuna wengine kazi yao imekuwa ni uchochezi kwa kanisa, kwa mazishi, kwa maredio. Tunaambia endelea, mdomo ni yako, si ndio?
President Ruto is set to embark on a week-long tour of the Mount Kenya region starting next week, in what is seen as an attempt to regain the support of residents who feel betrayed following the removal of his deputy Rigathi Gachagua from office. Margaret Kimathi, NTV.